Hupinga hata kumsifu mtume, hupinga hata kumsifu mtume. Na sisi tuwaambia kwamba istilahi ya maulid ni sifa za mtume. Sasa wao wanapinga hata pia mtume kusifiwa, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wao wamekubali ya kwamba yafaa kumsifu mtume, umekubali na umejuzisha ya kwamba yafaa kumsifu mtume, isipokuwa baada yake ukatia lakini. Amekubali kisha akatia lakini. Hebu msikizeni hapo lakini, kisha nitaendelea na mimi baada yake.
Lakini kwa sharti sifa hizo ziwe sifa zinazokwenda sambamba na kitabu cha Allah na sunna zake yeye mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, ziwe sifa zilizothibiti, ziwe sifa zinazokubalika, ziwe sifa za kisheria kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ay kama jaa anillahi wa an rasulillahi, sifa hizo ziwe kama ilivyokuja kwa Allah, kutoka kwa Allah na kutoka kwa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni sharti katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An yakuna hadha almadah madhan la shirka fihi wala ghulu, sifa hizo ndani yake kusiwemo na shirki na ghulu, kuvuka mipaka hadi kupelekea kumpa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sifa ambazo hanazo na hawezi kuwa nazo. Ni sifa automatical, ni za mwenyewe Muumba, alladhi rafaa samaa bila amad.
Naam, nadhani mmemsikia asema lakini kwa sharti sifa zenyewe ziwe ni sifa zilizothibiti katika Qur'ani na ziwe ni sifa ambazo kwamba ndani yake isipatikane ghulu, isipatikane shirki, yani ghulu, isipatikane kumsifu mtume kuvuka mpaka, kumpatia mtume sifa ambazo kwamba ni za Mungu. Yani kumaanisha kwamba sisi tumsifu mtume kuvuka mpaka, na kumsifu mtume kuna shirki ndani yake kwa maana yake. Lakini sasa kabla hatujaingilia masala ya ghulu, hatujaingilia, kuna hadithi aliyoitoa. Lengo kuitoa hii ni hadithi ni kuchangia haya mazungumzo yake aliyozungumza, ambayo mliomsikia aliyozungumza.
An yakuna hadha almadah madhan la shirka fihi wala ghulu, sifa hizo ndani yake kusiwemo na shirki na ghulu, kuvuka mipaka.
Sasa ningependa kabla hatujaingilia masala ya ghulu, kwanza nimlete tena mbele yenu aitoe hii ni hadithi kwanza, nimweke sawa katika hii ni hadithi, kisha tutaingia katika masala ya ghulu. Msikizeni hadithi namna alivyoisoma.
Na ndio maana kwa kugundua hilo katika Sahihu al-Bukhari amekataa kupewa sifa ambazo si zake, akasema la tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, msinisifu sifu sana kupindukia, kuvuka mipaka kama walivyomsifu sana manasara Isa hadi kuvuka mipaka. Walimpenda Nabii Isa wakamwita ni nabii, wakamwita mtume, wakaenda wakamwita huyu bwana ni mtoto wa Mungu bwana, baba yake yuko wapi? Wakasema hata ndio Mungu mwenyewe. Nami msinisifu, msivuke mipaka katika kunisifu kama manasara walivyovuka mipaka katika kumsifu Nabii Isa alayhi salam.
Nadhani mumemsikia namna alivyoisoma hiyo hadithi, akasema la taturuni,
Akasema la tatruni, akasema la tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryam,
la tuntaqu hakadha. Hadithi hii haitamkwi namna hini. Wewe umeitia fataha te ukasema la taturuni,
akasema la tatruni.
ni makosa. La tuntaqu hakadha, haitamkwi namna hivi. Fa innahu bidhammi tai, Ni kwa kutia dhamma te, liannahu min wazni af'ala yuf'ilu. Qala al-Hariri sahibu mulhati al-i'rabi, mwenye hichi kitabu asema wa dhammuha min asliha ar-rubai mithlu yujibu min ajaba ad-da'i. Alivyosema katika hichi kitabu, wa dhammuha min asliha ar-rubai, dhumma yake asili yake ni kutokamana na fiili yenye harufu nne. Mithlu yujibu min ajaba, ajaba yujibu, fiili yenye harufu nne, fiilu mudhari yake lazima uanze kwa kutia dhumma. La tuturuni, liannahu min wazni af'ala yuf'ilu wa huwa atra yutri itraan. فمعناه كما في تاج العروس قال الهروي وابن الأثير أسمى الإطراء مجاوزة الحد في المدح. إطراء maana yake ni kusifu kuvuka mpaka, walkadhibu fihi, na kuzungumza urongo ndani yake. Wabihi fusira alhadithu, ndio hadithi hii ikatafsiriwa la tuturuni, musinisifu kuvuka mpaka. Hadithi yasomwa hivyo, ndio hii ni hadithi kutafsiriwa la tuturuni, ama ulivyosoma wewe la taturuni,
Akasema la tatruni, akasema la tatruni,
asili yake twara yaturu twarwan wa turuwan fi lughati ma lam yahmiz wa man hamaza, na yule atakayekutia hamza itakuwa twaraa yaturau twaraan wa turuan. Angalia makosa. Wa yataadda bi ala, na yataaddi kwa ala. Taqulu, tasema taraa alaihim idha qadima alaihim min baladin au tala alaihim wa hum la yash'urun. Hii ni mifano nimekupa kumaanisha unaposema la taturuni,
akasema la tatruni
maana yake msinijie ghafla, ndo maana yake. Lakini ukisema la tuturuni, maana yake msinisifu kuvuka mpaka. Sasa hizi fatha na dhumma mtu huziona kwamba ni jambo dogo, lakini ni mambo makubwa mtu kukosea fataha na kasiri. Sasa hapa tayari amemsingizia mtume urongo. Mtume asema la tuturuni, msinisifu kuvuka mpaka. Khatibu wa vetenari hutuambia la taturuni, msinijie ghafla, ndio maana yake. Maana yake asluhu twara, yatokana na twara asili yake. Ukisema la taturuni, asili yake yatokana na twara, yaturu tarwan wa turuan. Haya ni makosa ambayo kwamba aliyozungumza
an yakuna hadha almadah madhan la shirka fihi wala ghulu. Sifa hizo ndani yake kusiwemo na shirki na ghuluu, kuvuka mipaka, na ghuluu, kuvuka mipaka, na ghuluu, kuvuka mipaka.
hapo. Mmemsikia alivyosema ya kwamba sifa zenyewe isiwemo ndani yake shirki wala ghuluu. Sasa ama mas'alatu taghali, ama mas'ala ya kufanya ghuluu katika kumsifu mtume, fi mahabbatihi, kufanya ghuluu fi mahabbati, katika mapenzi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wa taatihi, na katika taa yake, wa thanaihi, na katika sifa zake. Fakama qala alalim, kama alivyosema mwanachuoni An-Nihriru, ambaye kwamba ni bingwa almuhaddith As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki asema katika kitabu chake Al-Madhi An-Nabawi baina al-ghuluwi wal-insafi. Tumsikie asema nini katika kufanya ghuluu. Ukifungua safha ya 13, faqala, asema amma taghali fi mahabbati, ama kufanya ghuluu katika mahaba yake mtume, wa taati, katika taa yake, wa taalluqi bihi, na kufungamana naye, au ishtighali bidhalika, au kushughulika na jambo hilo, fahadha mahbubun, ni jambo ambalo kwamba lapendekeza, wa matlubun, latakikana, kama jaa fil hadithi, kama namna ilivyokuja katika hadithi, la tuturuni kama atrat an-nasara ibn Maryam.
Mtume asema msinisifu kuvuka mpaka kama namna walivyomsifu Manasara Ibn Maryam, kama namna alivyosifiwa Isa. Wal maana anna itraahu, maana hii ni itra, wataghaliya fihi, na kufanya ghulu ndani yake, wathanaa alayhi, na kusifu ndani yake, bima siwa dhalika, isokuwa hivi, yani isokuwa hivi walivyomsifu Manasara kumsifu Isa, yani Manasara walipomsifu Isa walimsifu kumwita ni mwana wa Mungu, na wengine wakasema katika kumsifu wakasema ya kwamba Isa ni Mungu. Nafikiri mwasikia Wakristo namna wanavyomsifu Yesu. Wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wengine wanasema Yesu ni Mungu. Sasa zile sifa ambazo kwamba Manaswara walompa Isa kumwita kwamba ni mwana wa Mungu, na wengine wakasema ya kwamba ni Mungu. Sasa Asaid Muhammad bin Ali al-Maliki asema anna itraahu wataghaliya fihi wathanaa alayhi bima siwa dhalika, kumsifu mtume, kufanya ghulu ndani yake katika sifa za kumsifu mtume isokuwa hiyo walioifanya Manaswara kumsifu Isa bima siwa dhalika huwa mahmudun, ni jambo ambalo kwamba ni zuri latakikana. Kisha akasema walau kana maanahu, na lau ingekuwa maana yake ghaira dhalika, isokuwa hivyo, lakana almurad, basi ingekuwa mapendeleo yake huwa nahyu an itraihi wa madhihi aslan, ingekuwa maana yake haifai kumsifu mtume kabisa. Wa ma'lumun anna hadha, yenye kujulikana kwamba hili la yaqulu illa ajhalu jahilin fil muslimin, maneno haya hasemi isipokuwa ni mtu katika wale wajinga ndo husema maneno haya, na sio mimi. Labda mtu anaweza akasema mbona ule amesema mjinga? Si mimi, mimi nimenukuu maneno ya Said Muhammad bin Ali al-Maliki katika kitabu chake Al-Madhi an-Nabawi baina al-Ghuluwi wal-Insafi, aieleza ghulu. Si mimi nilosema, nimenukuu maneno. Fa inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu adhama an-nabiyya, amemtukuza mtume fi al-Quran al-Karim, katika Quran, bi'ala anwa'i at-ta'dhim, fayajibu alaina, basi imetupasa kwetu sisi tumtukuze mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu akatuamrisha tumtukuze. Faqala ta'ala wa innaka la'ala khuluqin adhim. Nafikiri hapo tumeelewa. Tukiendelea mbele, qala Ibn Ujayba asema katika tafsiri yake Al-Bahr Al-Madid juzu ya pili safha ya 287 asema al-ghulu, kueleza hii ni ghulu. Ameeleza vizuri sana kwa sababu asema wakad rukhisa fil ghuluwi fi thalathi umur, asema wakad rukhisa fil ghuluwi fi thalathati umur, imeruhusiwa kufanya ghuluu katika mambo matatu. Ahaduhuma, mmoja katika hizo tatu, fi madhi nabii, katika kumsifu mtume. Fala ba'sa, hakuna ubaya, an yubaligha fihi ma lam yukhriju an tawri albashariya. Huyu mwanachuoni ameielewa ghuluu ni nini, ameielewa itra maana yake ni nini. Asema kufanya ghuluu katika kumsifu mtume inafaa, isipokuwa tu ghuluu kama ile isimtoe mtume katika tauri ya ubinadamu, yani usimsifu kufikia mpaka kuwa sawasawa na manaswara kama namna ambavyo kwamba walikuwa wakiitakidi ya kwamba Nabii Isa ni mwana wa Mungu na wengine wakisema Nabii Isa ni Mungu. Kwa hivyo kufanya ghuluu katika kumsifu mtume inafaa. Almuhimu ni kwamba tusimtoe mtume katika sifa ya wanadamu. Na sisi Ahlusunna wal Jamaa twamsifu mtume, hakuna hata mmoja alosema ya kwamba Mtume Muhammad ni mwana wa Mungu, wala hakuna hata mmoja alosema kwamba Mtume Muhammad ni Mungu. Kwa hivyo sisi tutamsifu mtume kwa njia yoyote, almuhimu tu tusimtoe katika sifa ya wanadamu.
Ndio Al-Imamu Al-Busiri aliposema da' madda'atuhu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi. Da' madda'atuhu an-nasara fi nabiyihim, wacha vile ambavyo kwamba walikuwa wakidai manaswara katika mtume wao Nabii Isa. Walikuwa wakidai nini manaswara katika mtume wao? Wakidai ya kwamba Nabii Isa ni mwana wa Mungu, wakidai ya kwamba Nabii Isa ni Mungu. Kwa hivyo hiyo achana nayo. Ikiwa utaachana na mambo hayo, basi wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi, hukumu bima shi'ta, utakavo, madhan fihi, katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa si katika yale walioyadai manaswara katika mtume wao, utamsifu kisampuli nyingine, hutoingia katika kifungu kile. Wahkum bima shi'ta madhan fihi, hukumu namna unavyotaka katika kumsifu mtume. Almuhimu tu usifikie kusema kwamba mtume ni Mungu wala mwana wa Mungu, lakini msifu mtume namna unavyotaka.
Sifa zote ambazo tunazozieleza, lakini hatupaswi kumpa sifa hata kidogo ambayo si ya kwake, na kwa masikitiko sifa yenyewe ikawa ni ya Allah jalla fi'ula.
Naam, yatupasa sisi tusimsifu mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa za Mwenyezi Mungu, na wala hakuna kitabu hata kimoja cha kasida ya kwamba kuna mashairi pale ama kuna abiati ambazo kwamba mtume amesifiwa kupatiwa sifa za Mungu, hakuna. Si walfahmi saqimi, isipokuwa tu kwa zile fahamu ambazo kwamba zina ugonjwa ndio zitaelewa namna hiyo. Wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi, ni wangapi ambao kwamba hutia ila ama hutia doa neno ambalo kwamba ni sahihi lililothubutu, wa afatuhu min alfahmi saqimi, kumbe maafa yake ni kwamba fahamu yake ndiyo gonjwa, ina maradhi mpaka itibiwe. Kitu kimesihi, mtu amemsifu mtume kwa dalili, amemsifu mtume kwa sifa ambazo kwamba astahiki kusifiwa, lakini mtu anapokwenda kusoma kile kitabu anazipotoa. Usione ajabu wala usishangae, ni kwa fahamu yake ni gonjwa, fahamu yake ina maradhi, si walfahmi saqimi, fahamu yake ina maradhi mpaka itibiwe. Sasa na mimi leo ndio nazitibu zile fahamu ambao kwamba zina ugonjwa, leo ndo nazitibu. Nataka niwathibitishie watu, niwabainishie watu wapate kujua zile ambazo kwamba zinazopotolewa kuambiwa ni ubatilifu. Sasa nataka muzijue kwamba ni haki, sio ubatilifu. Na khatibu wa vetenari atuambia kwamba inatakana sisi tumsifu mtume, tusimpe mtume sifa za Mungu, tusimpatie sifa za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba yeye hastahiki.
Sifa zote ambazo tunazozieleza, lakini hatupaswi kumpa sifa hata kidogo ambayo si ya kwake, na kwa masikitiko sifa yenyewe ikawa ni ya Allah jalla fi'ula.
Sisi hatukatai, twajua ya kwamba hatufai wala hatupaswi kumsifu mtume kwa sifa za Mungu, na hakuna kitabu hata kimoja ambao kwamba mtume amesifiwa amepatwa sifa za Mwenyezi Mungu. Kama nilivyosema, si halfahamu istaqim, isipokuwa zile fahamu ambazo kwamba ni gonjwa. Lakini huyu khatibu wetu wa vetenari ayazungumza maneno haya ya kwamba sisi twafanya ghuluu katika kumsifu mtume, twavuka mpaka twampa mtume sifa ambayo kwamba za Mungu. Atafahamu vipi ambazo kwamba zilioko katika barazanji? Atafahamu vipi maneno ambayo kwamba yalozungumzwa katika Wasilatu Shafi? Ataelewa vipi maneno ambayo kwamba yalozungumzwa katika Burda na al-Imam al-Busiri? Innahu la ya'rifu al-ishtiqaqa was-sarfa. Khatibu huyu tunayemsikia hajui ishtiqaki, hajui sarfa, fani hizi hana kabisa. Fakaifa ya'rifu ratanat ash-shu'ara, atajua vipi zile njia wanazopita wale mashuara Ile mikwato, zile ndia ambazo kwamba mashuara wanazozipita, walmadahina, na wale wenye kusifu, atazijuaje ndia hizo? Na yeye mwenyewe ni mtupu katika fani hizi, hana. Angalau ingekuwa fani hizi unazo, ishtiqaki wajua, sarfa, balagha zote, angalau ingekuwa fani hizi unao, umezama katika fani hizi, hapo ungewaelewa. Lakini ikiwa fani hizi huna, utawaelewa vipi mashuara wanapotunga mashairi yao? Huwezi kuwaelewa. Na hilo la kusema ya kwamba sisi hatumsifu mtume kumpa sifa za Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo kwamba liko dhahir, ni jambo ambalo kwamba wadhalika dhahirun fiha dhuhura shamsi fi rabi'ati nahar, ni jambo ambalo kwamba liko dhahir, laonekana, liko wazi kama namna jua linapotoka wakati wa mchana, liko wazi. Lakini liman lahu ainun hadda, kwa yule ambaye kwamba anajitokali ndo ataona kwamba sisi twamsifu mtume kwa haki yake, twamsifu mtume kwa sifa ambazo kwamba zinazokwenda sambamba na Qur'ani na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ule ambaye kwamba anajitokali atajua kwamba sisi hatumsifu mtume kuvuka mpaka. La lil ahwal, si kwa mtu mwenye makengeza. Wajua kuna makengeza ya macho na kuna makengeza ya akili. Mwenye makengeza ya akili hawezi kuona, yeye ataona siku zote mambo yale huona kinyume. Qala shairu, ndio yule mshairi akasema, fil marai laysa lil aqbali sidqun fawitran yadda'i shaf'an fa'i, katika zenye kuonekana makengeza hana ukweli. Isabu isogawika, yani isabu isogawika mbili, adai yagawika mbili, yani moja ye huona mbili na mbili huona mmoja, ule mtu makengeza. Sasa nazungumza hivi nikimaanisha kuna watu ambao kwamba ni makengeza ya macho na kuna watu wana makengeza ya akili. Wanaposhika vitabu vya kasida wakisoma, wao huona mambo kinyume. Yote nini? Kwamba wana makengeza ya akili. Sasa kuna watu ambao kwamba wana makengeza ya akili, makengeza si macho, kuna wengine wana makengeza ya akili, wakisoma kitu hawafahamu. Ndio khatibu wa vitenari husoma yaliyomo katika vitabu vya kasida, akaona ya kwamba watu humsifu mtume kuvuka mpaka, na ile hali sisi tumsifu mtume kwa sifa ambazo kwamba astahiki kusifiwa,
Sifa hizo ndani yake kusiwemo na shirki na ghuluu, kuvuka mipaka, na ghuluu, kuvuka mipaka.
ambaye kwamba alomsifu mtume sallallahu alaihi wasallam bilghuluwi almadhmumi walitrai almadhmum, mtu ambaye kwamba alomsifu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa sifa ambazo kwamba ni za kuvuka mpaka, ni sifa ambazo kwamba hazipo katika Qur'ani wala katika hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah, mwanachuoni wao huyu. Ibn Taymiyyah alimsifu mtume kuvuka mpaka. Hebu tuangalie zile sifa ambazo kwamba Ibn Taymiyyah alizomsifu mtume, kisha mutanambia ndugu zangu Waislamu. Lakini haya huyaficha hawa ndugu zetu mawahabi, hizi huzifita ili watu wasizione. Lakini leo tuwabainisha ukweli, muone ni kina nani waliomsifu mtume kuvuka mpaka. Ni sisi Ahlusunna wal Jamaa ama ni mawahabi? Sikizeni. Al-Hafidh Abu Hayyan fi tafsirihi, kaangalia katika tafsiri yake An-Nahr al-Maddi, juzu ya kwanza tukwa hichi kitabu chaitwa An-Nahr al-Maddi, tafsiri ya Al-Hafidh Abu Hayyan, juzu ya kwanza safha ya 254. Ma nasuhu wa qara'tu fi kitabi Ahmad ibn Taymiyyah hadha alladhi asarna wa huwa bikhatihi sammahu kitab al-arshi. Ibn Taymiyyah sema inna Allah ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu, yajlisu ala al-kursi, Mwenyezi Mungu ameketi katika ile arshi yake. Waqad akhla minhu makanan, na amebakisha nafasi katika ile arshi yake. Yaqudu fihi ma'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nafasi ile amembakisha mtume siku ya kiyama keti na yeye. Ibn Taymiyyah huyo. Ibn Taymiyyah asema Mwenyezi Mungu ameketi katika arshi kisha amebakisha nafasi.
Nafasi ile aliyobakisha amembakishia Mtume siku ya Kiyama apate kuketi na yeye. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa haya maneno ameyazungumza Ibn Taymiyyah, mwanachuoni wao Ibn Taymiyyah ameyazungumza maneno haya kumsifu Mtume kuvuka mpaka. Tena hii ndio ile ghulu madhmum na ni itra ambao kwamba ni madhmum, ambao kwamba aliomsifu Ibn Taymiyyah kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini khatibu wa vetenari ajabu ni kwamba haya hayazungumzi, kwa sababu huyu ni mwanachuoni wao ambao kwamba wao humtegemea sana, na wala hatothubutu hata siku moja kueleza haya yote. Nini? Ni kuonyesha hawa hawana amana katika ilmu, hawaelezi ukweli katika ilmu, mambo mingi wanayaficha. Lakini wacha sisi tuyafungue, wacha sisi tuwabainishie, mujue ukweli uko wapi. Na ibara hii niliyoisoma ya Ibn Taymiyyah, mahdhufatun fi nuskhati almatbu'a, imeondoshwa katika nuskha ambayo kwamba iliyochapishwa, wameifuta mawahabi, waliifuta. Hii ni Al-Hafidh Abi Hayyan, walakin mawjudatun fi nuskhatin almakhtutatin, kuna nuskha ambayo kwamba iliyoandikwa, ukienda utaipata katika arshif. وقد أرانيها بعضهم في نسخة مخطوطة للكتاب. قال أبو حيان: أما كتابة العرش ذكره السبكي في السيف الصقيل عند تعليقه على قول ابن القيم في القصيدة النونية. Mawahabi waliifuta hii nuskha ya Ibn Taymiyyah katika kumsifu Mtume, waliifuta, lakini ukienda utapata kwenda kupata katika arshif Multaqa Ahli Hadith, utakwenda kuipata. Maneno haya ya Ibn Taymiyyah msifu Mtume kuvuka mpaka. Amma kitabatul arsh dhakarahu as-Subki, As-Subki ameeleza, ameitaja fi sayfi saqil inda ta'liqihi ala qawli Ibn al-Qayyim fi qasidati an-Nuniyya, asema hadha wa min 20 wajhan yubtilu at-tafsira bistawla lidhil irfani qad ufridat bimusannafin liimami hadha ash-sha'ni bahri al-alam al-Harrani. Bahri al-alam al-Harrani ni Ibn Taymiyyah huyo. Qala as-Subki, as-Subki asema al-musannaf al-madhkur hapa qad ufridat bimusannafin, al-musannaf hii musannaf al-madhkur iliyotajwa huwa kitabatu al-arshi libn Taymiyyah, huwa kitabatu al-arshi libn Taymiyyah, ni kitabu ambacho kwamba ni cha arshi cha Ibn Taymiyyah. Wa huwa min akbahi kutubini, katika vile vitabu vibaya sana. Walamma waqafa alayhi Sheikh Abu Hayyana ma zala yal'anuhu hatta mata ba'da an kana yu'azzimuhu. Huyu Sheikh al-Muhaddith Abu Hayyana ilikuwa akimpenda sana Ibn Taymiyyah, akimpenda sana, akimheshimu, akimtukuza, akimtungia mashairi, kila aina mashairi ya kumsifu Ibn Taymiyyah. Lakini siku Ibn Taymiyyah alipokuja kuyazungumza haya maneno kwamba Mwenyezi Mungu katika arshi yake ameketi, amebakisha nafasi ile ili apate kuketi na Mtume siku ya Kiyama, alipoyazungumza maneno haya, mazala yal'anhu hatta mata, hakuata kumlani. Abu Hayyana alimsifu, alimlani Ibn Taymiyyah. Abu Hayyana, Al-Hafidh Abu Hayyana alimlani Ibn Taymiyyah mpaka kufa kwake, baada alipozungumza yale maneno ambayo kwamba ni maneno mabaya, ambayo kwamba ni ghuluu zile ambayo kwamba zilokatazwa na ni itra. Sasa mimi nauliza, hadha alqawlu, hili neno la Ibn Taymiyyah aliyosema waqad akhla minhu makanan, kwamba Mwenyezi Mungu amebakisha nafasi, lam yathbut fi lhadithi sahihi wala dhaif, haikuthubutu katika hadithi sahihi wala dhaif, ya kwamba Mtume kuna hadithi sahihi ama dhaifu kwamba Mwenyezi Mungu ameketi katika arshi kisha ambakisha nafasi ile apate kuketi na Mtume siku ya Kiyama. Hakuna katika hadithi sahihi wala dhaifu. Wa amma ma warada fi mas'alati ijlasi llahi ma'ahu ala al-arshi fahadithu Bukhari zamanika wa asrika al-Albani asema, Albani asema batilun, Albani ameidhoofisha na akasema batilun, ni ubatilifu.
Nabiyahu.
Albani ameikataa haya maneno ya Ibn Taymiyyah, Albani ameyakataa. Na ajabu kubwa kwamba Ibn Taymiyyah ni mwanachuoni wao na Albani mwanachuoni wao. Sasa tumeona kuna tanakudh baina wanazuoni wawili, huyu athibitisha, huyu ampinga. Ibn Taymiyyah athubutisha, Albani ameidhoofisha na akasema batil. Naam. Hivi sasa nataka nimpishe tena khatibu wa vitenari, mumsikilize ya kuwa akataa, asema kwamba mtume hajui ghaib. Naomba mumsikilize kisha alafu nitamweka sawa. Msikilizeni.
Ama an nasifahu bisifati rabb, ama tukimsifu Mtume Muhammad kwa sifa ambazo ni za Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, wa biannahu sallallahu alayhi wasallam ya'lamu al-ghaiba, na kama vile tunavyosikia ya kuwa Mtume Muhammad miongoni mwa sifa zake anajua hadi mambo ya ghaibu, jambo ambalo si kweli hata kidogo. Na siye mie mwenye kuthubutu kusema hilo, nitawarejesha katika kitabu kitakatifu, kitabu nambari 1 duniani kisichokuwa na shaka ndani yake, dhalika alkitabu la raiba fihi. Qur'ani tukufu inakataa na mtume mwenyewe anakataa, hajui hata si ya kesho, hata ya dakika 5 mbele.
Nadhani mmemsikia asema ya kwamba ama kumsifu mtume kwa sifa za Mungu, yaani kusema kwamba mtume anajua ghaib, asema si kweli.
Na kama vile tunavyosikia ya kuwa Mtume Muhammad miongoni mwa sifa zake anajua hadi mambo ya ghaibu, jambo ambalo si kweli hata kidogo, jambo ambalo si kweli hata kidogo.
Kisha akasema ya kwamba licha mtume kujua ya kesho, hajui hata ya dakika 5 mbele.
Hajui hata si ya kesho, hata ya dakika 5 mbele, hata ya dakika 5 mbele.
Yaani mtume hajui hata mambo ya dakika 5 mbele. Subhanallah. Nafikiri mmemsikia asema ya kwamba licha ya kesho hata ya dakika 5 mbele mtume hajui. Yaani kwamba mtume hajui ghaib. Hakuna mtu hata mmoja anayedai ya kwamba mtume ya'lamu al-ghaib al-mutlaq au al-istiqlali, ya kwamba mtume ajua ghaib ya mutlaq. Hakuna mtu hata mmoja anayesema maneno hayo. Hakuna hata kasida moja ambayo kwamba ndani yake kuna masala ya kwamba mtume ajua ghaib ya istiqlali. Hakuna. Na mtu yoyote anayedai ya kwamba mtume ajua ghaib, huwa al-ghaibu al-muqayyad, wa a'ni ma adhharahu Allahu alayhi. Na mtu yoyote anayedai ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anajua ilmu ya ghaib, anajua mambo ya ghaib, basi huwa alghaibu almuqayyad, ni ghaibu ilofungwa. Ghaibu ya mutlaq ni ghaibu ya Mwenyezi Mungu, ghaibu ya muqayyad ni ghaibu ya Mtume. Napendelea kwamba ma adhharahu Allahu alayhi, ambao kwamba Mwenyezi Mungu alomdhihirishia mtume wake, kama jaa fi kitabihi subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika Qur'ani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Jinn, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada.
Ushahidi ndani ya Qur'ani, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza. Aya hii ambayo kwamba niloisoma, qala al-Qurtubi, Qurtubi yasema al-ma'na fala yudhhiru ala ghaibihi, maana yake fa innahu, hakika ke Mwenyezi Mungu yudhhiruhu ala man yasha'u min ghaibihi, humdhihirishia yule mtu yoyote anayemtaka kutokamana na ghaibu yake. Mwenyezi Mungu humdhihirishia mtu yoyote katika ile ghaibu yake. Mwenyezi Mungu humpa mtu yoyote anayemtaka, anampa kutokamana na ghaibu yake. Lianna rusula, hakika mitume, muayyaduna bilmu'jizati, wametiliwa nguvu kwa miujiza. Wa minha, na miongoni mwa miujiza ya mitume, al-ikhbaru an ba'dhi al-ghaibati, ni kutoa habari kutokamana na baadhi ya mambo ambayo kwamba ni ya ghaib. Ndio miujiza ya mitume. Mitume kutokamana na miujiza ambayo kwamba walopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuzungumza mambo ya ghaib, kama warada fi tanzili, kama ilivyokuja tena katika Qur'ani, ilivyokuja wa unabbiukum bima ta'kuluna wama tadakhiruna fi buyutikum. Nabii Isa alayhi salam asema, aliwaambia watu wake, wa unabbiukum, na nitawapa habari nyinyi, bima taakuluna, kwa kile ambacho kwamba mtakachokula, wama tadakhiruna, na ambao kwamba mutaeka akiba, fi buyutikum, katika nyumba zenu. Nabii Isa alayhi salam alijua mambo ya ghaib, asema ya kuwa nitawapa habari nyinyi, awaambia watu wake, nitawapa habari nyinyi kwa kile ambacho kwamba mtakachokula na zile ambazo kwamba mutaweka akiba kutokamana katika nyumba zenu. Kwa hivyo ni ushahidi, Qur'ani yenyewe imethubutisha, yaweka wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna viumbe hasa mitume, Mwenyezi Mungu amewadhihirishia ghaib, yani kujua ghaib. Mitume wamedhihirishiwa kujua ghaib, Qur'ani imethibitisha. Na ndio ukienda katika fa fi sunani Abi Daud, katika sunani Abu Daud ukienda utaipata hadithi ambayo kwamba qala al-Albani sahihun, hadithi ambayo kwamba iliyosahihishwa na Bukhari wa zama zako, al-Albani ndo aliyosahihisha hadithi hii, an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, asema marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala qabraini faqala innahuma yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin amma hadha fakana la yastanzihu min albauli wa amma hadha fakana yamshi bin namima thumma da'a bi'asibin ratbin fashaqqahu bithnaini thumma gharasa ala hadha wahidan wa ala hadha wahidan waqala la'allahu yukhaffifu anhuma ma lam yaybasa. Hadithi ambayo kwamba yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alizipitia kaburi mbili. Faqala, Mtume akasema innahuma yu'adhabani, hakika hawa wawili wanaadhibiwa. Kisha Mtume akazieleza zile sababu akasema amma hadha fakana la yastanzihu min albauli, ama huyu kosa lake la kuadhibiwa ni ilikuwa yeye hafanyi istibrai katika kukojoa. Wa amma hadha fakana yamshi bin namima, na huyu ilikuwa kosa lake kila anapokwenda huta fitna. Sasa hii ni hadithi, Mtume kutembea katika makaburi mawili. Alijuaje Mtume kwamba hawa wanaadhibiwa? Aliingia katika kaburi akaenda kaangalia. Kisha alijuaje ya kwamba hawa wanaadhibiwa, huyu kwa kosa fulani na huyu kwa kosa fulani? Alijuaje Mtume? Na ni hadithi sahihi, watu wote wanaikubali.